Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia mimi unayenitazama na wewe unaonisikiliza na kunitazama mpaka muda huu tukiwa tuna afya njema, lakini vile vile Mungu ameturuzuku kupata ufahamu uliokuwa bora mpaka muda huu tumehamisha fikra zetu, mnanitazama katika klipu hii kwa ajili ya kupata elimu ya aina mbalimbali. Tumemzungumzia swala zima la mkimbiliwa namba 1, mkimbiliwa namba 2, kadha wa kadha, lakini leo tutazungumzia mkimbiliwa namba 5. Mkimbiliwa namba 5 tunazidi kufafanua. Unaposikia mkimbiliwa, maana yake ni mwembe ambao unapatikana sehemu zote, lakini sio miembe hii ya kisasa, hapana. Kwa hiyo mkimbiliwa ni mwembe. Kwa nini? Kwa sababu mkimbiliwa unaitwa mti wa mkimbiliwa kwa sababu unakimbiliwa na wachawi wa aina mbalimbali, unakimbiliwa na waganga wa aina mbalimbali, wote wanakimbilia kwenda kuchukua dawa katika mti huo. Mwembe una dawa nyingi sana, unatibu mambo mengi sana. Lakini leo tutautazama mkimbiliwa ambao ni mwembe, kwamba kuwavuta watu katika majambo yako mbalimbali. Unataka kumvuta mtu katika majambo yako mbalimbali, iwe ni swala la biashara, iwe ni swala la mkusanyiko sehemu fulani, pengine watu kukusanyika ni wagumu, pengine unataka kufanya kuwavuta watu katika eneo lako ama katika jambo lako, unataka ulitengenezee mvuto. Ndio tutauzungumzia mkimbiliwa katika mfumo wa namna hiyo, katika upande wa kuvuta. Cha kufanya ni nini ili uweze kupata mafanikio ya kupata mvuto kwa kupitia mkimbiliwa? Utatafuta fimbo yako nzuri, utakwenda zako mpaka katika huo mwembe ama mkimbiliwa hapo. Usiokote jani lililodondoka lenyewe. Ndio unitegee sikio hapo, kuna utofauti hapo. Usiokote jani lililodondoka lenyewe. Unachotakiwa kufanya, utakwenda kwenye ule mti wa mkimbiliwa na fimbo yako utaishika yoyote ile ya mti wowote ule. Ukifika pale, kabla ya kupopoa, utasema maneno haya. Utasema, ewe mkimbiliwa, nimekuja kufata dawa kwako wewe, nami niweze kukimbiliwa. Sikiliza vizuri hapo. Utasema maneno haya, wewe mkimbiliwa, nimekuja kufata dawa nami nikimbiliwe kama wewe unavyokimbiliwa. Sasa je, ukimbiliwe na nani? Wewe mwenyewe unajua nafsi yako kwamba ukimbiliwe na nani. Kusudio lako unataka kutengeneza mvuto kwa kupitia mkimbiliwa. Ukimbiliwe na nani? Utasema yale maneno pale wakati unatia nia sasa, ili uweze kuanza kuyapiga yale majani yaweze kudondoka. Utasema hayo maneno mara moja tu, alafu kisha ndio unaanza sasa kupopoa yale majani. Narudia, utasema maneno haya: ewe mkimbiliwa, nimekuja kufata dawa nami nikimbiliwe kama wewe unavyokimbiliwa. Nikimbiliwe na kadha, nikimbiliwe na kadha, nikimbiliwe na kadha, nikimbiliwe na kadha, nikimbiliwe yani kadha wa kadha, lile ambalo wewe unalikusudia. Sitaki kusema mengine, ndio maana jukumu hilo lote unalo wewe, kwa sababu ndio mfanyaji. Kisha baada ya hapo Kutokana na hayo maneno yako ndiyo kazi itakayokwenda kufanyika kwa kupitia mkimbiliwa. Sasa ukishaanza kuchapa yale majani, utachapa, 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 utapoona hapa panatosheleza. Kisha baada ya hapo utaokota majani yale uliyoyachapa yakaanguka pale, utaokota majani yaliyojifunua. Yaliyojifunika achana naye, yaliyojifunua ndiyo utayaokota. Baada ya kuokota yale majani tayari utaenda nayo nyumbani, yote ulioangusha pale, lakini okota yaliyojifunua, yaliyojifunika yaache hapo hapo. Utaondoka nayo nyumbani. Ukishafika nyumbani, utachotumia kukifanya wewe, utachukua kinu chako, utaweka majani yako kwenye kinu, kisha baada ya hapo utayatwanga yale majani. Ukishayatwanga tayari, kisha baada ya hapo utayaweka pembeni. Utayaweka pembeni, utatafuta pengine ungo ama kiroba, utakitandika vizuri, utachukua yale majani utayatandaza vizuri, lakini utayaanikia ndani. Usianikie, yanahitajika yakauke kwa kivuli, yasikauke kwa jua. Hilo nielewe. Kisha yakishakauka tayari sasa ndiyo utayatoa, utayaanza kuyatwanga kwenye kinu. Ukishayatwanga tayari yalainike vizuri. Yakishalainika tayari yanakuwa kama unga. Kisha baada ya hapo wewe sasa, kama wewe ukisha yafanya hivyo, utakapotaka tayari wakati wako umefika sasa, unahitaji kuyatumia, utayatumia katika mfumo huu. Lazima unisikilize vizuri ili niweze kukupa faida. Yakishakauka tayari vizuri, kuyatumia kwake unayatumia katika mfumo ambao unahitajika kuweka katika maji na kukogea, ama unaweza ukajifukiza. Unapojifukiza unasema na ikawe mvuto na kukimbiliwa na kadha na kadha, kama na bosi kama na mabosi, sio kama na nani, kadha wa kadha, nikimbiliwe na watu na iwe kheri kwangu. Ukishatia nia zako hizo tayari, wakati unachoma sasa unajifukiza ama unaenda kuoga, unatia nia kabisa. Matumizi yake ni ya aina mbili: kuchoma ukajifukiza, ama unaweka kwenye maji unakwenda kukoga. Lakini nia yake unasema hivi: nikimbiliwe, iwe mvuto kwangu, na nikimbiliwe na kila mtu, awe bosi, awe mteja, awe ni kadha wa kadha. Lakini mwisho utasema na iwe kheri, na iwe kheri kwangu. Utasema maneno hayo wakati unajifukiza. Maana yake ni nini sasa? Unapotumia kuogea pale, ni wewe mwenyewe sasa unaweza ukasema nakoga kwa ajili ya nini? By the way, unaposikia mvuto, maana yake ni mvuto wa mambo mengi, mvuto wa biashara, mvuto katika mwili wako, kadha wa kadha. Nakwambia hivyo wewe ndugu yangu unaonitazama na kunisikiliza, usihangaike, usipate tabu juu ya biashara yako, juu ya nini. Tumia mkimbiliwa, utapata manufaa makubwa sana. Sio unajaribu, wewe fanya. Sikiza mimi ninalokwambia, fanya, utaona manufaa yake. Utatumia kujifukiza ama utatumia kukoga, ule usembe wake. Unakuwa unaweka kwenye maji, unakoga, unaweka kidogo, pengine unaamua kujifukiza, kadha wa kadha. Hivyo ndivyo ilivyo. La mkimbiliwa, unasema kabisa kama kuna mtu yoyote pengine kati yenu mnaonisikiliza na kunitazama, hapo ulipo una machungu katika nafsi yako, una machungu moyoni, umekimbiwa na mumeo pengine dada yangu hapo, ama umekimbiwa na mkeo pengine hapo kijana mwenzangu au baba yangu hapo, Unachotakiwa kufanya ukipata huu mkimbiliwa, sikiliza vizuri hapa. Kule tumezungumzia mvuto, lakini bado tunaendelea kuvuta sasa. Kama umekimbiwa na mke ama umekimbiwa na mume, unataka kumrudisha sasa haraka iwezekanavyo. Ukifanya hii, wallahi wabillahi, jiandae. Kama halipo huko anaweza akatoka huko. Kama kavaa ndala basi atakuja na ndala hivyo hivyo. Kama hiyo shati atakaa atavaa, hata vifungo vimepanda juu chini chini juu, havieleweki namna atakavyovifunga. Utamrudisha hata hawe wapi, utamrudisha nyumbani. Ukichukua huu unga wa mkimbiliwa, tafuta na chumvi ya mawe. Alafu kisha baada ya hapo, ukishatafuta na chumvi ya mawe, subiria mpaka saa 6 usiku. Washa jiko lako, chukua ule unga wa mkimbiliwa, changanya na chumvi ya mawe. Kisha baada ya hapo, chota kwenye gao lako, muite jina lake, muite jina lake au mtaje jina lake fulani, popote ulipo na kuita fulani, popote ulipo na kuita fulani, popote, mara tatu. Alafu kisha mwambie uniwaze mimi fulani bini fulani, na uko ulipo haraka iwezekanavyo utoke uje kwangu mimi. Alafu kisha tupia ile dawa pamoja na ile chumvi uliyochanganya katika moto, itatatalika ile pa, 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 pa. Utafanya hivyo siku ya kwanza, utakuja utafanya tena siku ya pili, siku ya tatu. Yani ukiona ya nne hajarudi, niambie shekhi, wewe muongo. Ukisikia mkimbiliwa, hiyo ndio mkimbiliwa. Uwe mvuto na anikimbilie fulani bini fulani popote nilipo anifate. E bwana, huyo atakuja, lakini mnuize kwa kheri, sio kwa shari. Huo ndio mkimbiliwa. Tumezungumzia mkimbiliwa namba 5. Shikilia hiyo, utapata faida siku hadi siku. Endelea kunifuatilia. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.